Ili kufidia muda ambao uliweza kupotea, ikiwa Simba ndio wanaongoza hivi sasa kwa bao 1-0. Anse Teura ndiye ambaye amepeleka kilio kwa Stade Malien kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, na huyu huyu mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza katika mchezo huu. Na sasa wachezaji wanaenda kupumzika. Anse Teura ama Anse Teura, kivyovyote vile litamke, ndiye ambaye anawapeleka Simba mapumziko akiwa mbele kwa bao 1-0 katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao Simba hata ashinde vipi, lakini hawezi kuelekea sehemu nyingine zaidi. Ni kwamba huu ni mchezo wa kuweka heshima kwa mnyama mkali wa mwitu. Dakika 45 zote ndio hizo zimetamatika, pengine 45 za pili kunaweza kukashuhudiwa jambo zito zaidi, lakini sasa ni mapumziko.
Naam, ni kuombe radhi kwa kuchelewa uchambuzi na kipi ambacho tumeweza kukishuhudia kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini nikushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa nasi BMTV Tanzania kwa dakika zote mpaka hivi sasa, kwa maana ya takriban dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu tena kwa wakati huu, ikiwa nitakuja nisome ujumbe ambao umeniandikia hapa muda mchache kuanzia hivi sasa niweze kulipa bili za watu, lakini pia tuweze kuona mechi hii inatamatikaje. Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwitu, akiwa anacheza na Stade Malien kutoka pale nchini Mali, na Simba anaongoza bao 1-0 ikiwa ni half time. Bao la Anset Oura kipindi cha kwanza, dakika ya 4 tu ya mchezo, ama dakika 4 pekee zilitosha kwa Simba Sports Club mnyama kuweza kuandika bao la kuongoza katika mchezo huu kwa siku ya hii leo. Muda wa lawama umefika, hujasoma ujumbe wangu. Haya. Man Stars wanasema hajagawa utamu leo, wakati Yese Mbilinyi wanasema wanajifariji. Sofian sawa. Ponera George ndio wana ujumbe wako mwana D unasema Sofia sawa bana, tupeni pumzi basi. Ujumbe mwingine ambao nimeupata, Simba atafungwa 2. Shaibu Seleman. Shaibu Selemani au Suleiman, lakini nimelisoma vilivyo. Mwana Ramadhani Mageso anasema hii ndiyo Simba yetu tunayoijua, so kwa bahati mbaya imekuja, tumeshaaga mashindano. Hiyo sio mbaya, msimu ujao tutajuana. Mwana D anasema Sofia, mnatuchosha na vineno vyenu vya utani. Wakati Sofia Jean anasema subiri kipindi cha pili, migoli kwa watoto wa Bamako. Kama unanuna nuna tu, unanuna unasusa, we susa. Mike Matayo anasema nawapata live, nawatakia ushindi Simba ukiwa Nairobi. Asante sana Sofia Jean. Simba unayojua ndio hii, aibu hata una haya sawa, hiyo kazi yenu. Asha Imamu, nimeona ujumbe wako mwana umo umo umo. Sofia umeandika hivyo. John Dojo anasema nakupata kaka nikiwa Frankfurt. Hii ni Frankfurt ama Frankfurt, Ujerumani. Nacha Boy nawatakia Simba kufungwa 3-1, wakati Lububu Oku anasema Simba anaitakia ushindi. Tobias Fribet anasema kipofu kaona mwezi. Tutolee mikopa yako hiyo. Haya, Simba nguvu moja, Lazaro Charles. Wakati Daniel Kazumba, nimeona ujumbe wako, Simba funga au goli 3-3. Sharifu anasema 3 Simba. Nacha Shadrack na unawatakia Simba fungwe tu. Abdalla Muhammad, nimeona ujumbe wako, umesema ubaya ubwela. Saudia Omari, nimeona ujumbe wako pia. Omari Halif, nimeona ujumbe wako, unasema jina lingine unaitwa Omigai, Simba funga bao 3. Rashidi Kwe Ngwegu unasema pointi 5 kama wao kesho wanafungwa. Simba nguvu moja. Saudia Omar. Maboko Jesho anasema Simba itanyosha mtu ligi kuu. Niko Tunduma na wapata vizuri, asante sana. Shabani Mzuka, fundi Mzuka wakaliua mjini, nawatakia Simba Sports Club ushindi. Asante sana kwa jumbe ambazo mmeziandika. Kila laheri kwa mnyama Simba yangu jamani, naipenda. Ameandika hivyo, sio mimi, amesema yeye Perpetua Albert. Kumbuka kuwa na mdogo wangu anaitwa Perpetua, nilikuwa naye, kumbuka neno nilikuwa naye darasa la 7 hilo. Haya, kipindi cha pili tunaongeza chuma 2. Bob Kume andika hivyo. Elson Mahenge unasema kipindi cha pili Simba ongeze 2. Mohamed Tego anasema nipo Oman. Upo Oman mjini mtani, jitahidi wasirudishe. Christopher Paul Bak unasema wajanja shapita na yao mapema kufunga so kazi kazi ni wanaenda wapi? Umeandika hivyo.
Kavin Samuel anasema Simba funga 5 na waamini. Nimebeti na mchumba wangu. Kumekucha. Kumekucha, ulidhani umeyaona yote. Haya. Kuna hili ulikuwa hujalisikia. Simba pigao 3, unaitwa Justin kutoka Kibaha Zogoware, umeandika hivyo. Simba nguvu moja, piga hao magoli 3 bila. Simon Gibe umeandika hivyo. Wakati unaitwa Paul unatufuatilia ukiwa South Africa, asante sana kutoka huko kwa Madiba. Wakati ujumbe mwingine ni wa Eliakim Yesaya Mangi anasema this is Simba brother, naipata nikiwa kambi ya wanaume TZ. Kambi ya wanaume TZ unanikumbusha TMK wanaume. Ukisema hivyo unanikumbusha TMK wanaume TZ. Kipindi hicho ilikuwa kama wewe wajui TMK wanaume. Wewe sio mjanja, sio mjanja kabisa. Timu sasa zinarejea kiwanjani kwa ajili ya dakika 45 za kipindi cha pili. Utakuwa nami Caster Elias kwa dakika hizo 45 za pili. Mchezo ni Simba dhidi ya Stade Malien. Mwamuzi anaruhusu sasa kabumbu liweze kuendelea kwa dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu sana katika matangazo ya mchezo huu. Simba sasa wao wanatoa mashambulizi kutoka kusini wanapeleka kaskazini, wakati vijana wa Stade Malien wao wanatoa kutoka kaskazini kupeleka kusini. Rangi za jezi ni zile zile, nyeupe kwa nyekundu. Simba wamevalia uzi mwekundu ndu. Naona kama kuna mtu anajaribishia kusema nyeusi nti, hakuna kitu kama hicho. Nyeusi ti, nyekundu, uweze ukasema nyekundu ndu, ila nyeupe pe inakubali, nyeusi ti inakubali. Uweze ukasema njano njaa, hakuna kitu kama hicho. Wataalamu wa hesabu wananikumbusha, wataalamu wa rangi wananikumbusha hicho nilichokisema hapo. Haya, unaingizwa mpira, unacheza Ngoja tu nikuibie siri, ameucheza mlinda mlango wa Stade Malien, namna alivyoucheza mpira ule. Tafsiri ya mlinda mlango mzuri ndiyo hii. Traore ameucheza vizuri sana mpira ule. Shuti la Anset Ura wala yuko chini hivi sasa akiwa anasubiri matibabu yaweze kukamilika. Mechi ni klabu bingwa barani Afrika na ni Simba dhidi ya Stade Malien. Mechi ni Simba dhidi ya Stade Malien katika kombe la shirikisho Zamalek na Kaizer Chiefs. Mechi hii ni nyau nyau. Al Masry na Zesco pia ngoma ni nyau nyau. Hii ndio naambiwa weka mbali na watoto. Kona wanaenda kucheza Simba. Kona wanaenda kucheza Simba. Wakati huo yupo chini mchezaji mmoja wa Stade Malien, bado yuko chini anagangwa gangwa pale. Wachezaji wa Simba wanambembeleza, inuka baba, mechi iweze kuendelea. Haya, yuko chini Mpanzu Eli wa Simba, yupo chini hivi sasa akiwa anagalagala, akiwa anagalagala. Haya, sasa wanaondoka Stade Malien katika lango la klabu ya Simba. Simba wanamiliki mpira ule na wanauondosha kabisa katika eneo lao. Sasa ni dakika ya 51, Simba 1, vijana wa Stade Malien nao hawajapata kitu. Hatuwaongezei wala hatuwapunguzi, ila hawajapata kitu. Na madhambi yaelekezwa lango la kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Dakika ya 51 na 2 hiyo inaingizwa mpira moja mrefu kwa Ronyaka Mohamed Tanja, mlinda mlango wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Baadhi ya matokeo, baadhi ya michezo ambayo inachezwa leo nitakupa matokeo yake baadhi. Esperance de Tunis na Petro Atletico. Esperance anaongoza goli moja, sio Petro Atletico kama nilivyokuambia hapo awali. Simba na Stade Malien, Simba anaongoza hivi sasa 1-0. Baadaye ni Berkane na Rivers United, Pyramid na Power Dynamo. Wakati mechi ya Al Ahly na Zesco ni bila bila, kombe la shirikisho. Mechi ya Zamalek na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, hawa pia ni 0-0, 0-0 mpaka hivi sasa. Lakini pia kuna michezo huko barani Ulaya mingi tu. Mingi tu inachezwa michezo hiyo barani Ulaya kwa siku ya hii leo. Kwa hivyo Lolote linaweza kutokea. Haya, wanacheza mpira wa madhambi sasa vijana wa Stade Malien. Anacheza mlinzi wa kati Diarra, anatambaliza mpira moja katikati kumtafuta Manjan. Mpira unatolewa nje, mwamuzi anasema urushe katika lango la kikosi cha Simba. Wanaondoka Simba sasa vizuri. Elimpanzu Kibisawala anaiacha pembeni hapa, wanaosha vijana wa Stade Malien. Ilikuwa ni pasi mbovu sana kutoka kwa Elimpanzu Kibisawala. Pengine katika pasi mbovu ambazo zimechezwa kwa siku ya hii leo ni pamoja na hii ya Elimpanzu Kibisawala. Wanacheza mali iliyopo chini, Lucien Deriak ndiye nahodha wa kikosi cha Simba, ndiye nahodha wa kikosi cha Simba. Yupo chini bado Lucien Deriak akiwa anapatiwa matibabu. Lucien Deriak
Hi, I'm Sally.
Hi, I'm Natasha.
And we'll be taking you inside Mobile World Congress 2026.
The biggest mobile tech show on the planet.
Tayari sasa ameshainuka, kabumbu liweze kuendelea. Unachezwa mpira mmoja na Mohamed Tanja, mpira mmoja mrefu huku wanaondosha Stade Malien. Bado wanakuja Stade Malien, unaingizwa mpira mmoja mrefu, toa mpira ule. Bado anao wekundu wa Msimbazi, mwamuzi anasema chezeni mpira. Unatamarizwa mpira mmoja mrefu huku, unatolewa mpira ule. Waende kucheza Simba, anacheza haraka haraka. Unatamarizwa kumtafuta Rushan Deriak. Mpira moja mrefu huku wanagongea na Simba, wanapoteza na wao. Watu wawili wako chini. Mwamuzi anasema nyie mmeanguka wenyewe, ngojeni haya yaishe, mtakuja ni pulize kipyenga. Walioanguka wote wamesimama. Waliokuwa wameanguka wote wamesimama. Kwa na mtesti mwamuzi. Mwamuzi akagoma kabisa kuingia katika ule mtego. Haya sasa ni hatari katika lango la kikosi cha klabu ya soka Simba, mpira utolewa, mpira ule nje. Mwamuzi anasema urushe ule lango la Simba Sports Club. Mwamuzi anasema mpira rushe katika lango la kikosi cha mnyama, wanarusha Stade Malien, unaingizwa mpira mmoja mrefu unatolewa nje. Wanaenda kurusha tena.
Wanaenda kurusha tena Stade Malien. Unachezwa mpira sasa na Yusufu Kagoma. Unarejesha katika lango la Simba, cheza mlinda mlango. Cheza mlinda mlango Mohamed Tanja. Wanaenda kurusha Stade Malien, mwamuzi anasema hivyo. Wanaopoteza Simba wanacheza. Duchu David Kameta anatamaliza lakini inazuiliwa. Katika michezo iliyopita Simba kipindi cha pili walirejea kwa mtindo huu huu wa kulinda walichonacho, lakini bahati mbaya wakatoka sare, na muda huu wamerudi vile vile. Labda kadri muda utakavyokuwa unaenda na wao watabadilika hivyo hivyo. Wacha tuone. Anacheza sasa David Kameta Duchu kwa Selemani Mwalimu Gomez. Mwamuzi anasema tayari kumeotea. Mwamuzi anasema tayari kumeotea. Mwamuzi anasema waende kurusha Simba. Mwamuzi anasema waende kurusha Simba. Nao wanarusha vibaya. Mwamuzi anasema sasa waende kurusha Stade Malien. Madhambi sasa, mwamuzi anasema wacheze Stade Malien. Wanaanza haraka haraka nyuma huku. Unachezwa mpira pembeni huku, natolewa nje, inakuwa ni kona. Hii ukimuuliza alikuwa anacheza wapi ule mpira anaweza akakueleza vizuri. Ismail Ture anaweza kukueleza vizuri alikuwa anaucheza wapi mpira ule. Kona hiyo inaingizwa katika lango la kikosi cha Simba, chezwa tena bado. Wanaosha juu sana. Juu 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 zaidi. Dakika ya 62 ya mchezo. Dakika ya 62 ya mchezo, mabadiliko yanafanyika upande wa Stade Malien. Anatoka mlinda mlango. Anatoka mlinda mlango Tule. Anatoka mlinda mlango Tule.
Aliyeingia jezi nambari 16, jezi nambari 16, mlinda mlango wa Stade Malien, jina lake anaitwa Sheikh Sai. Traore ametoka, anaingia Sheikh Sai katika kikosi cha Stade Malien. Wamefanya mabadiliko. Wamefanya mabadiliko, mpira unatolewa tena. Wakati huo Ismail Tura akiwa analalamikia wenzake kwamba mnachelewa sana kusogea. Unaingizwa mpira mmoja mwingine juu juu kwa naosha Simba. Bado anakuja Stade Malien. Hawa Stade Malien kuna kitu anacho ambacho kucheza kwao na Simba utafikiri wako nyumbani. Unaweza ukasema wako nyumbani, kumbe wala wako ugenini. Selemani Mwalimu Gomez anaweka mpira pembeni huku mtu anaukosa. Haya, wanaondoka Stade Malien sasa katika lango la kikosi cha Simba. Ni hatari, unachezwa mpira, ucheza mlinda mlango huko Mohamed Tanja. Oh, fantastic save, bonge la save kutoka kwa Mohamed Tanja Jibrila Kasal anaelekeza wenzake, haongeagi sana, ila kazi anayoifanya inamfanya watu wamuongelee yeye. Watu walizungumza sana, pengine usajili wake katika kikosi cha Simba utaleta nini, lakini popote pale alipo aliyemsajili Mohamed Jibrila Tanja Kasal, mwambieni salam zake, salam ama kazi yake tumeiona, kazi yake tumeiona, kazi nzuri sana hii. Inaingizwa kona moja juu juu katika lango la kikosi cha Simba, bado wanarejea tena Stade Malien. Wanawauliza Simba, mnatoa mtoi? Simba wamegoma, wanasema hatutoagi kwa njia hiyo. Wanaondoka sasa wekundu wa Msimbazi Sports Club. Unatamalizwa mpira sasa, Elie Mpanzu Kibisawala anauacha kwa Anset Oura. Anset Oura bado anazunguka, Anset anaingiza mpira moja mrefu huko kwa Selemani Mwalimu Gomez. Selemani Mwalimu anaibembeleza ile, anaingiza mpira, oh, cheza mlinda mlango. Tayari alikuwa ameotea. Zilipigwa pasi zikakubali, lakini mwamuzi akasema ndugu zangu mmecheza vizuri, lakini mlikuwa mmeotea. Tayari Selemani Mwalimu Gomez alikuwa ameotea na mlinda mlango Sheikh Saya akaunyaka mpira ule. Wacha tuone dakika ikiwa inakimbilia dakika ya 67 ya mchezo. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mbele ya Stade Malien. Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, mnyama mkali wa mwitu anaongoza bao 1-0 mbele ya Simba Sports Club. Kesho pia wawakilishi wa Tanzania kutoka michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, kikosi cha wananchi watakuwa kiwanjani kucheza mchezo wao dhidi ya JS Kabylie, mchezo wa kimataifa. Wawakilishi wa Tanzania kutoka michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kama ilivyo huu tu, lakini ikiwahitaji Yanga kushinda mchezo ule. Simba hata asingeshinda mchezo wala kusingekuwa na tabu. Tabu itakuja kesho kama atashindwa Yanga kupata matokeo, basi itakuwa ndiyo hivyo. Nina mlango Jibrila Tanja Mohamed Kasali wa kikosi cha Simba yuko na mali ile sasa aweze kuicheza katika lango la Stade Malien. Jibrila Tanja Kasali anatambaliza mpira moja mrefu katikati ya kiwanja, unagongwa kwa kichwa, unatoka nje. Mwamuzi anasema warushe Simba. Mpaka hivi sasa umiliki wa mpira upo 61% za Simba. Morris Abraham anatambulisha mchezoni katika kikosi cha Simba, Morris Abraham, lakini pia anayetoka bila shaka Elie Mpanzu na Alassane Kante wanatoka nje. Abraham Morris achukua nafasi ya Elie Mpanzu, Alassane Kante na anatoka nje. Nitakwambia ni nani ambaye amechukua nafasi yake. Ni Loemba ndiye ambaye amechukua nafasi ya Alassane Kante. Loemba, ingizo jipya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Haya, nafasi nyingine kwa wekundu wa Msimbazi, unaingizwa mpira moja mrefu huku na babatiza, wanacheza mlinda mlango, wanaenda kucheza Stade Malien. Sheikh Sai mlinda mlango aliyechukua nafasi ya Traore anachamaliza mpira moja mrefu huku wanacheza Simba. Lushandariak yuko na mali, anatamaliza pasi moja chini chini huku unatamalizwa tena mpira moja mrefu huku katikati ya kiwanja Loemba. Chama Mwamba wa Lusaka, pasi yake inaishia njiani, wanacheza Stade Malien. Chini huku sasa anacheza Bode, anaweka pasi pembeni huku kumtafuta Awine. Awine anakimbilia vizuri sana mpira ule, Asamo ni Kulibali. Kulibali, mpira unaondoshwa ule, unarejeshwa nyuma kwa Sheikh Sai mlinda mlango wa kikosi cha Stade Malien. Wanajiandaa tena Stade Malien. Haya ni hatari katika lango la kikosi cha Simba bado. Hey, wanaondosha Simba. Mimi nilikuwa nasubiri kuweza kuona Loemba, ingizo jipya la Simba katika dirisha dogo. Wale wataalamu Al Masry anaongoza goli moja, Zamalek goli moja. Stade Malien naye pia amefunga goli moja, Esperance amefunga goli moja mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo kwa siku ya hii leo. Lakini ukitazama kule Ujerumani mechi zimetamatika. Bayern Munich ameshinda 3-0 mbele ya Werder Bremen. Hoffenheim amemchabanga Freiburg 3-0. Hamburg ameichabanga Union Berlin 3-2 na Frankfurt dhidi ya Mönchengladbach, Frankfurt ameshinda 3-0. Bayer 04 Leverkusen ameshinda 4-0. Leo marafiki zangu wale wazee wa mikeka najua kwa sasa wanafurahi kama waliziona, kama hawakuona basi. Marseille anaongoza 2-0 mbele ya Strasbourg. Marseille akitoka kufungwa magoli 5 na PSG ambayo ilifungwa siku ya hapo jana magoli 3-1. Haya, wanaondoka Simba sasa.
Kwa kasi ya kimbunga nakimbia Selemani Mwalimu Gomez. Selemani Mwalimu anaiacha kwa Kameta Duchu, inaachwa pembeni tena kwa Mwalimu. Mwalimu bado anatisha, cheza wapi? Anaiacha pembeni kwa Duchu. Chama Mwamba wa Lusaka unatamarisha mpira moja mrefu, kunababatiza mpira ule. Mwamuzi anasema ulimbabatiza mchezaji mmoja wa Simba, kwa hivyo sio kona, sio kona, ni goal kick. Loemba alitaka kuchafua hali ya hewa. Ingizo jipya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Huyu aliletwa na mzabuni wa klabu ya soka ya Simba. Pengine anatazamwa atafanya nini ama ataongeza nini katika kikosi cha Simba ambacho tayari kimeshatoka katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine ataongeza nini katika kikosi hiki cha mnyama katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho barani Afrika. Unatambarizwa mpira moja mrefu kunatoka nje, ni goal kick wacheze Simba. Dakika ni 75 ya mchezo. Dakika ni 75 ya mchezo. Simba mnyama akiwa na bao moja, Stade Malien akiwa hajapata kitu katika klabu bingwa barani Afrika. Wakati wa Zamalek ameongeza bao la pili mbele ya Kaizer Chiefs. Mechi za kuamua hizi, takuwa nakupa matokeo ya baadhi ya michezo ambayo inaendelea hivi sasa kote. Leo ligi kuu soka Uingereza hakuna mechi. Madhambi ya lango la kikosi cha Simba. Madhambi ya lango la kikosi cha Simba. Naenda kucheza Nken. Chukua nafasi ya Asamoah. Alikuwa anakimbia nayo vizuri sana Kulibali, mpira ule akawekwa chini. Isa Hamidu anaingia upande wa Stade Malien. Upande wa Stade Malien anaingia. Dakika ya 80 ikiwa inatafutwa. Msimu huu Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakishinda mchezo huu, basi unaweza kuwa mchezo wao wa kwanza kushinda katika klabu bingwa barani Afrika msimu huu, hatua ya makundi. Achana na ile hatua ya mtoano, nazungumzia hatua ya makundi. Unaingizwa mpira, unacheza mlinda mlango Kasal Tanja, ilipigwa acrobatic moja hivi, lakini mlinda mlango akawa ameiona ile, akasema a hiyo hapana. Cheza Sheikh Sai, mlinda mlango wa kikosi cha Stade Malien, anacheza Bode, mpira umetoka nje. Mwamuzi anasema wafaidike Simba. Chama alikuwa chini. Nixon Kibabage anaenda kurusha mpira ule. Wakati huo ni mabadiliko upande wa Stade Malien. Unachezwa mpira moja mrefu huku sasa wanaopoteza, lakini wanawahi vijana wa Stade Malien. Bode, mpira umetoka nje, mwamuzi anasema warushe Simba.
Anaenda kurusha Kibabage. Dakika 78 za mchezo zimeshaondoka. Kaizer Chiefs wanasawazisha, ngoma inakuwa ni 2-1 mbele ya Zamalek. Wanacheza sasa wekundu wa Msimbazi. Selemani Mwalimu Gomez anachelewa, anacheza Rushine Deriak, Lishain tena Deriak, yuko na mali, anatishia, anawekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi. Katika eneo la ulinzi la Simba amebaki tu Rushine Deriak na Ismail Tule ambao ni wachezaji wenye profile kubwa ambao wanaweza kucheza mchezo wote. Waliobaki wote ni majeruhi. Wanaenda kurusha Simba. Dakika ni 78, 80 ya mchezo, dakika upande wa Simba, na Simba anaongoza 1-0, 1-0 mpaka hivi sasa. Wanaenda sasa kurusha tena, unarusha mpira moja mrefu huku, unatambalizwa mpira mwingine tena Simba. Mwamuzi anasema tayari kumetoka nje, warushe Stade Malien. Loemba anatamaliza mpira mrefu huku kumtafuta, wanaopoteza, wanakuja tena Simba, cheza Kibabage, Kibabage anauacha kwa mlinda mlango wake. Esperance de Tunis wanaongeza cha pili, wanaongeza cha pili. Offside kwa Simba dakika 81 ya mchezo. Wameshambuliwa Simba, wameutoa mpira ule nje. Ni kona sasa elekezo lango la Simba, kona ya 8 kwa 8 hivi, 8 kwa 8, kona ni 8 kwa kila upande. Inaingizwa kona moja juu juu huku, unagongwa kwa kichwa, unaondoshwa, bado nyingine tena. Nyaka mlinda mlango Tanja Kasal. Dakika ya 80 ya mchezo, dakika ya 82 ya mchezo hiyo. Leo kuna bonge la mechi pia, mechi kati ya Inter na Juventus Turin ama Juventus International dhidi ya Juventus majira saa 4 na dakika 45, wakati katika La Liga saa 5 usiku Real Madrid na Real Sociedad. Mambo yataumana. Jonathan Sowah anatambulishwa mchezoni Jonathan Sowah anatambulishwa mchezoni. Upande wa Simba mwalimu ameona Simba wamepunguza mashambulizi, kwa hivyo amuongeze ili kuwa kibize ama kuwaweka bize wachezaji wa kikosi cha Stade Malien. Na kadi ya njano inatoka kwa mwamuzi, madhambi ambayo yamefanywa kwa Anset Ura. Dakika 84. Dakika 84 ilikuwa ni Nixon Kibabage ndiye alifanyiwa madhambi. Anarejea kiwanjani hivi sasa kwa ajili ya kumalizia muda ambao umebaki. Dakika takriban 5 tu zimebaki kwa mnyama mkali wa mwitu kuweza kuandikisha ushindi wake wa kwanza katika hatua hii ya makundi. Mpaka sasa mashuti 19 amepigwa, 10 ya Stade Malien, 9 ya Simba. Anacheza Tanja Kasari, mpira moja mrefu kurudishwa kwa kichwa.
Usiishi na hofu kuwa changamoto za kiafya zitamkwaza mwanao. Ishi na uhakikisho.
Mpira elekezwa lango la Stade Simba, mwamuzi amesema hivyo. Na kadi ya njano inamtoka mwamuzi, kadi ya tatu ya manjano inaenda kwa Simba, ya nne inaenda kwa Simba. Unaingizwa mpira moja mrefu katika lango la Simba. Loemba yuko na mali, Loemba anatazama acheze wapi sasa, bado yuko na mali Loemba, anazunguka Loemba atamaliza pasi nzuri sana hii, wanaondoka wekundu wa Msimbazi, mtu anawekwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi. Yupo chini Aniset Ura amefanyiwa madhambi, aliweka tan nzuri ile akakutana na mguu kutoka kwa Hama, mlinzi wakati wa Stade Malien, na sasa yuko chini. Kocha wa Stade Malien anawakumbusha tu wachezaji wake nini cha kufanya, kimbieni na mali. Ndicho anachowasisitiza wachezaji wake.
Mpira wa madhambi wanaenda kucheza Simba. Yuko nyuma ya mpira Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama anaingiza mpira moja mrefu huko, anagonga kwa kichwa. Chama anaruka kwa kichwa tena, bado yuko nao na Ugad Chama. Wanaopoteza Simba sasa, dakika ya 89 mchezo, wanakimbia Stade Malien. Yuko na mali juu huku anambamba, unaingizwa hapa chini huku unatolewa mpira ule. Tukisubiri dakika za nyongeza kutoka kwa mwamuzi wa akiba. Unaingizwa mpira moja mrefu huku Simba wanaosha. Mpira umetolewa nje sasa, alikuwa nao Soa Jonathan, na mpira ni wa kurushwa rezo lango la kikosi cha Stade Malien. Kibabage anaweka mpira moja mrefu ambao bado wanakuja Simba. Aniset unatoa mpira ule nje, mwamuzi anasema waende kurusha Stade Malien. Bado dakika za nyongeza hazijaonekana. Wanaanza haraka haraka wekundu wa Msimbazi wanapoteza dakika 4 moja Simba. Bila shaka ni Duchu yule David Kameta yupo chini. Tarehe 1 mwezi ujao Simba atakuwa na mchezo dhidi ya Yanga. Atakuwa na mchezo dhidi ya Yanga, lakini hapo katikati kutakuwa na mbilinge za ligi kuu soka ya NBC. Simba, Yanga, Azam na Singida Black Stars ni timu nne pekee ambazo hazijaumaliza msimu, kwa maana hazijamaliza raundi ya kwanza ya msimu wa 25-26, wakati timu zingine kama JKT Tanzania wapo raundi ya pili, ila wao wamegoma kabisa. Ratiba pengine kwa hizi wiki mbili tatu hizi kitaumana, na bahati mbaya Simba ameshatoka katika michuano hii, pengine na Singida kesho anaweza kukamilisha ratiba yake. Azam naye licha ya kuwa na alama 9 lakini yupo kwenye hatihati. Yanga naye licha ya kwamba na alama 5 naye yupo kwenye hatihati. Hivyo ndiyo hali ilivyo. Wanaenda kurusha Simba, mpira moja mrefu huku unatoka nje, waende kurusha. Unatambalizwa kumtafuta Jonathan Sowah. Soa yuko na mali ile, anawekwa chini. Mwamuzi anasema mkono umeelekezwa katika lango la Stade Malien. Mwamuzi amesema hivyo. Dakika moja ikiwa imesalia kuhitimisha dakika 90 jumlisha na zile za nyongeza. Madhambi yanaelekezwa lango la Stade Malien. Kama ilivyo ada, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama yuko nyuma ya mpira ule. Chama anatikisa mtu, Chama, mpira unatolewa nje, unakuwa ni wa kurushwa. Wanaenda kurusha Simba. Mpaka sasa Zamalek 2 mbele ya Kaizer Chiefs kwa 1. Wakati huo Mechi pia ya Al Masry.